Katika hekaheka ya wanafunzi kurejea shuleni nchini, wazazi wazua wasiwasi juu ya ongezeko la bei ya bidhaa na sare za shule, huku ikiwafanya kukosa kuwanunulia watoto wao vifaa hitajika.
Maisha venye iko juu, vitabu ziko juu sana. Nimeamua kwanza kutulia, bado karo ndo hiyo tunaingojea. So, vitabu bei iko juu sana. Kupata vitabu ziko na bei iko chini saa hii ni ngumu sana.
Na katika sekta ya usafiri, madereva na manamba walihakikishia wazazi huenda wasiongeze nauli licha ya uchumi kuwa mgumu.
Saa hii huwezi pandisha bei juu hata kila mtu amefinya venye umefinya. So hata ukipandisha, wengine watatembea mguu, wengine wataenda na tuktuk.
Watoto tu wamefika salama, hakuna excess, tuliwafikisha salama kwa usalama siku ya leo, na tutaendelea na kuwabeba mpaka siku ile watafunga, tuwarudishe, tuhakikishe kama hakuna excess mpaka tuwafikishe wazazi wao.
Aidha, ni mgeni njoo mwenyeji apone, hasa kwa wafanyabiashara ambapo wanafunzi walinunua bidhaa zao kwa wingi, hapa mmoja akisema amepata faida kubwa ikilinganishwa na siku zingine.
Tunahitaji kuuza vizuri tupate profit kuliko siku hizo zingine, juu leo watu ni wengi huku Macha na watoto wanarudi shule.
Hata hivyo, wazazi waliiomba serikali kuu na zile za kaunti kuchunguza gharama ya maisha hasa sekta ya elimu, wakiomba karo, bidhaa na sare za shule zipunguzwe bei.
Omba serikali kuu iangalie gharama sana sana ya shule, karo na pia vitabu waone venye itapungua. Juu sisi kama wazazi tunaumia sana, unaweza pata mzazi mmoja ako na watoto kaa watatu hivi, so inakuwa changamoto mingi kuwapeleka wote.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.